Wadau mbalimbali wamekutana mkoani Mwanza kutoa maoni juu ya muswada wa bima kwa wote unaotarajiwa kupelekwa bungeni hivi karibuni. Kikao hicho kimeongozwa na Katibu Mkuu Wizara ya Afya Abeli Makubi, ambapo kikao hicho kimehudhuriwa na makundi mbalimbali yakiwemo ya wavuvi, mamalishe, bodaboda, viongozi wa waendesha daladala, wakulima, wafugaji, viongozi wa dini na wataalamu wa afya. Makubi amesema kuwa mswada huo ukipitishwa utawasaidia Watanzania wengi katika changamoto ya kutibiwa na kuachana na tabia ya kuuza vitu mara baada ya kupata tatizo la maradhi ili kuweza kupata pesa ya kujitibu, na itasaidia kuondoa umasikini kwa wananchi wengi kutokana na kujiwekea akiba katika bima ya afya.
Kama watu watatumia kadi zao za bima kuchangia, maana yake vituo vitakuwa na uhakika wa kupata fedha au mapato ambayo yatawasaidia kununua dawa na vifaa tiba na hata kuboresha miundombinu na hata kumotivate watumishi, kwa sababu kila mtu atakuwa anakuja pale na alishajiwekea bima, anaonyesha tu kadi, au tunaenda kubili kwenye mfuko wetu au kama mfuko wa AR au wa strategy, kituo kinarudishiwa fedha zake, kinatumia tena kununua dawa, kununua vifaa, vipimo, lakini pia hata watumishi wetu na wenyewe wanakuwa motivated. Na hapo tutaweza sasa kuwa hata na miradi ya maendeleo hata kwenye taasisi zetu. Leo mtajenga huduma hii, kesho mtaboresha huduma hii, kesho mtanunua kifaa kingine. Kwa hiyo hii bima inaenda kuifanya sasa huduma yetu tunayoipata sasa hivi iwe bora zaidi na iwe endelevu, isiwe ya kubahatisha. Matibabu ni gharama kubwa, watu walikuwa wanaingia umaskini. Wapo, mimi najua nilipokuwa mganga hapa, kuna watu walikuwa wanaenda kuuza viwanja, watu walikuwa wanaenda kuuza ng'ombe ili wapate matibabu haya. Sasa kama nchi hatuwezi kuendelea na watu ambao wakiugua anaenda kuuza kila kitu alafu anabaki na nini? Kwa hiyo huu mswada kama utapita, utaenda kuondelea watu maskini wanapohitaji tiba waweze kupata bila presha yoyote, kwa sababu tayari wanakuwa wameshajiwekea hiyo akiba kabla hawajaugua. Bodaboda wenzetu wanapata ajali kila siku. Juzi nilikuwa pale Moi, na mara nyingi wanapopata hizi ajali wanakuta tayari hata fedha hana kipindi hicho. Sasa kwa nini tusitafute njia ambayo kidogo wanachopata wakaweza kujiwekea bima, uhakika kwamba akipata ajali asiweze kuhangaika. Sisi serikali ndio kazi yetu ya kumsaidia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili hawa bodaboda, hawa mama ntilie, hawa machinga wasiendelee kuwa na hali hiyo.
Na miongoni mwa waliohudhuria katika kikao hicho wametoa maoni yao ya nini kifanyike katika mswada huo.
Viongozi wetu kama wana dhamana hiyo waangalie uwezekano wa matumizi ya rasilimali za nchi hii kuwatibu Watanzania bure. Tunachokitaka sisi Watanzania tuende hospitali kama alivyofanya baba wa taifa, kwa sababu alikuwa hajauza kitu, madini yalikuwepo. Sasa sisi tumeuza madini, yanawasaidia nini Watanzania? Mbuga za wanyama zinawasaidia nini Watanzania? Hilo mimi ndio hoja yangu ya msingi, iende bungeni ikajadiliwe kwa upana wake, sio tukalie 500 au 200 tunaendelea kuwanyang'anya vidogo vidogo wanavyovipata. Hapana, rasilimali za Watanzania zitumike kwa maslahi ya Watanzania, kuwatibu Watanzania.
Lakini bima ya afya sasa hivi kuna tiba asili ambazo zimeanza kutambuliwa na serikali, na kuna watu wanatibiwa hawaponi hospitali, wanakwenda kuponea kwa hao watu wa tiba asili ama waganga wa kienyeji. Lazima bima mfikirie huko mbele. Kuna watu wanauza mashamba, wanauza nyumba kutafuta tiba. Tumeona leo wagonjwa wengi wa kuparalyze wanakwenda kule kutibiwa kwenye tiba za asili. Tumeona. Kwa ni vizuri sasa hii bima ifike mahala kama itathibitika mtu kashindwa kupona hospitali anakwenda kwa mganga wa kienyeji, awe covered na hii bima. Na wengi hapa tumetibiwa kwa waganga wa kienyeji tumepona. Kwa sababu huu ni mchango ambao yule mkulima na mvuvi na mfugaji ametoa. Na lazima historia ituongoze kwamba nchi hii imekuwa na waganga wa kienyeji kutokana na gharama ya tiba. Waganga wa kienyeji wameongezeka. Pale Kahama wamefungua chuo cha waganga wa kienyeji, hakina leseni, hakina vibali. Sasa kwa nini hii bima isitambue uwepo wa tiba asili ili mtu akishindikana hospitali akitibiwa basi bima iweze ikakaa?
Sisi chama cha wauguzi kwa kweli tunafarijika sana, na niseme tu ndugu mwenyekiti, Kama ulivyoona hapa kwenye utambulisho, wenzangu ambao nawaongoza wapo, kuna mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya. Kama tunavyofahamu, chama chetu kimegawanyika katika sehemu zote. Tuko tayari kwa kushirikiana na wizara kuhakikisha kwamba huu mswada unakamilika na unatekelezeka.
Serikali ikiwa inaweka jitihada zaidi katika sekta ya afya kuhakikisha vituo vya afya vinajengwa na dawa zinapatikana, watoa huduma wameshauriwa kuwahudumia Watanzania kwa roho nzuri na kuwapatia matibabu kwa wakati. Maridhia Ngemela, M24 Online Media.